BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, Allah anasema kwenye kitabu chake chenye hikma, Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif Lam Mim, Allah anajua tafsiri yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki nimekupeni kina mwongozo ambao hauna shaka, kila kilichomo humu kimenyooka kwa manufaa yenu. Kitabu hiki hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu, kwa wale wanaotaka kuishi maisha yenye mafanikio kwenye maisha yajayo, wafuate mwongozo wa kitabu hiki. Muttaqina ni nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, ni watu ambao wanaamini mambo ya ghibu, mambo yaliyo ghaibu, hayapo katika hisia za kawaida za kimaumbile. Huwezi kuyathibitisha kwa macho ukayaona ndo hayo, ndo hili jambo fulani, wala huwezi kuhisi au kusikia harufu yake au kuhisi hisia za moyoni ukapata kuzingatia uhakika wake. Mengi mambo ya dini na amali za kheri na haya masala ya thawabu na dhambi, pepo na moto, hata uwepo wa Allah mwenyewe ni mambo ya ghaibu. Hakuna mtu kapata kuonana naye siku moja Allah wakakaa kikao, isipokuwa wachache ndo tunasimuliwa wamesikia maongezi yake, kaongea nao kama Nabii Musa alayhi salam. Na kwa sababu hayathibitishiki, ndo maana watu wengi wanayakanusha, wanakanusha hakuna Mungu kwa sababu hawajamuona, hawajamsikia, hawamuhisi, hawajui sasa hivi kafurahi, sasa hivi kakasirika. Kwa hiyo anasema tunaburuzwa tu, haya mambo sio kweli. Lakini wacha Mungu ni watu ambao haya yasiyothibitishika wanayaona kwa sababu ya mithali, mifano ya kimaumbile, wanakiri ni kweli. Kwa hiyo wanaamini mambo ya ghaibu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaibu. Wayuqimuna salata, wanasali, ambayo sala ni silatun baina al-abdi wa rabbi, wanafanya mawasiliano baina yao na Mola wao, ndo sala. Unaposimama kusali, akili yako yote unaihudhurisha, hapa nimesimama mbele ya Mola wangu. Pale atakuwa anakuamrisha, anakukataza, anakuonya, anakuhamasisha, kikao kile cha sala. Kwa hiyo waumini wacha Mungu yuqimuna salata, wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika tunavyowaruzuku wanafanya matumizi mazuri, wanatoa, wanatumia kwenye kheri, kwa kuamini watalipwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu ni wale ambao wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na wanaamini yaliyoteremshwa kwa mitume waliokuja kabla yako. Wanajua wacha Mungu kwamba Allah kafanya utaratibu wa kutuletea viongozi aliowateua yeye, Akawapa mwongozo wake waje waongozee viumbe duniani. Kwa hiyo wacha Mungu wanaamini kipo hichi kitu, yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, wanaamini ulioteremshiwa wewe Muhammad na wanaamini vilivyoteremshwa kwa mitume wengine kabla yako. Wa mimma yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wana yakini. Yakini ni uhakika wa 100%. Ile jambo wanaamini ni kweli lipo, kwa hivyo wanajitayarisha nalo, wanajiandaa. Ulaika ala huda min rabbihim, hawa ndio walio kwenye mwongozo wa Mola wao, wameongoka. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watakaofanikiwa. Sasa tukisoma hizi aya tunapaswa tujikague sisi wenyewe. Hivi mimi katika sifa hizi nimo? Kama humo, ufanye matayarisho, mipango na dhamira ya maksudi, uvae hizo sifa, uwemo. Kama huamini, hulazimishwi, ishi utakavyo, lakini matokeo yatakuja kupatikana kwa watu wote, waliojitayarisha na wasiojitayarisha, waliofanya vyema na walioharibu. Kila mmoja atakuja kukuta matokeo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Idi si mujarradi wa kuvaa nguo mpya na kula vyakula vizuri na kustarehe, kufurahi. Idi ni kumbukumbu muhimu sana kwa watu ya kujikumbusha lile lililowafanya wawe na Idi, wafaidike kwa hiyo Idi yao na dunia yao na akhera yao pia. Mambo ya waumini yana faida mbili, dunia na akhera, faida ya hapa na tunakokwenda. Lakini wale ambao hawaamini ghaibu, wao wanaangalia mambo ya upande mmoja tu katika hivyo vitu viwili. Wakishajenga na kuimarisha dunia yao, akhera wanaisahau. Kwa lugha ya kivijana wanasema wanaipotezea. Kwa hiyo wanaharibu kila kitu. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu, tunapaswa tuishi kama Waislamu na tujitayarishe na siku ambayo Waislamu watarudi salama mbele ya muumba wao mwenye jina hilo hilo la Assalam, wapate matokeo ya walichokifanya hapa, wakaishi maisha mazuri ya milele akhera. Wasiojitayarisha wanapata hasara ya kupata maisha mabaya ya milele ya akhera. Ayuha al-ikhwatu al-a'zza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wahshurna fi zumratil muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salam wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.